Unamuibia mpaka maisha yake. Fanya haraka, mimi sitaki kubishana na wewe. Fanya haraka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Fanya haraka, rudisha mtoto. Mimi naona hana mtoto hapa. Yaani amechukua mtoto original akamwachia feki. Akifika mbele huyu hata shule amaliza. Mtoto anafanya kuja na hasara hasara. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Haya. Haya. Fanya haraka. Fanya haraka. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha haraka, usiguse. Wacha nitafute kwanza. Kaa naye mbali, kaa naye mbali. Kaa naye mbali, fuatilie. Rudisha haraka. Rudisha mtoto. Hai. Rudisha mtoto, mnyanyue. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Nifunge na sadaka. Rudisha mtoto. Yuko wapi? Eti mtoto anaanguka, anatoka kitandani anaanguka. Kwani ana kifafa huyu? Huyu ni mtoto wa kuanguka kitandani. Rudisha mtoto, rudisha. Unamhamisha kwa kazi zako. Unampeleka kwenye kazi zako. Unaenda kumtumikisha. Rudisha ufahamu wake kwa mamlaka iliyopewa na Bwana Yesu. Kila mapango yaliyohusika, kila madhabahu iliyohusika kwa mama huyu kunyang'anya watoto, kila aliyehusika, rudisha kwa mamlaka iliyopewa na Bwana Yesu. Rudisha, rudisha mtoto. Jamani, watoto wanatumika siku hizi. Kuzimu wanatumia sana watoto. Rudisha mtoto, rudisha mtoto, bado naona yupo, bado naona yupo. Rudisha mtoto wake, rudisha mtoto, rudisha mtoto wake, rudisha, rudisha, rudisha mtoto, rudisha mtoto wake, rudisha, mrudishe Janeti. Na muita Janeti kokote alipo, na mtoa kwenye ufungu ulikompeleka. Rudisha.
Wewe.
Kwa nini uliweka ufunguni?
Wapi hapa? Hapa ni wapi?
Hapa ni moto, hapa ni kwa
Naungua.
naungua. Wachawi lazima waungue. Kamata wachawi wanaopiga watoto ufunguni. Kamata wachawi, kamata wachawi. Yes. Kamata wachawi, kamata wachawi. Rudisha yule mtoto, rudisha, rudisha. Yusufu, msaidie huyu kaka yake. Acha kusaidie rafiki yake, acha kusaidie. Yes. Rudisha mtoto. Kwa nini uliweka ufunguni? Ufunguni anafanya nini?
Ili wasifanikiwe.
Ufunguni.
Ili wasifanikiwe.
Ili wafanye nini?
Wasifanikiwe.
Ili wasifanikiwe. Ndio maana umechukua mtoto wake wa kwanza. Umemweka wapi? Nyota yake iko wapi?
Pale uvunguni.
Kibali chake kiko wapi? Ufunguni. Kinafanya nini? Kinafanya kazi gani? Kinafanya kazi gani kibali cha mtoto? Si unaona ni mtoto wa kwanza, wanachukua kibali. Mtoto wa kwanza ni nani? Mtoto wa kwanza ni maisha yako. Mtoto wa kwanza ameficha. Eti mtoto amelala anaanguka ovyo ufunguni. Kumbe ni mchawi anachukua. Unachukua sana. Nikikamata mchawi hata uwe Marekani. Wewe mchawi. Kwa nini umeweka ufunguni? Nyota yake inafanya nini? Inaingiza nini?
Hela.
Inaingiza?
Hela.
Inaingiza hela. Wewe mbona unashika maiki na uoga wote wazoefu? Inashika nini?
Hela.
Inaingiza hela.
Ndio.
Kila siku inakuingizia shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni. Kila siku inakuingizia milioni.
Ndio.
Alafu inapokuingizia hiyo milioni, wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya biashara gani ya kukuingizia milioni? Nyota yake iko kwenye upande gani? Kibali chako. Kumbuka nafundisha kibali. Kibali ni nyota yako. Sasa nasema nyota kila siku inaingiza ngapi? Milioni. Imani kila siku anapata milioni. Alafu mama yake anaishi maisha ya shida. Wazazi wake wanaishi kwa shida. Chini sasa. Haya. Ulimchukua lini? Una miaka mingapi umemchukua huyu mtoto? Wewe mchawi. Haraka. Sema una miaka mingapi umemchukua huyu mtoto? Miaka mingapi?
Alipozaliwa. Ndio.
Alipozaliwa ndio ulipomchukua.
Ndio.
Ulikuja kama nani? Ulimletea nini? Ulimchukua kwa njia gani? Jamani, tujue na njia walizochukua. Alipozaliwa, wewe unaona umezaa mtoto, watu wanasema hongera, katoto kazuri, kumbe anachukua nyota. Na amekuletea na zawadi, umekula na mkula. Zako naingiza milioni, wewe ni fake. Kuzimu shindwa. Haya. Sasa unarudishaje? Unajua jinsi ulivyochukua na unarudisha ulivyochukua. Unarudishaje hiyo nyota? Sikia we kigagula, we mchawi, una masikio unasikia, na sitaki kunisumbua. Unarudishaje nyota ya mtoto huyu? Rudisha nyota yako sasa.
Nimerudisha.
Rudisha.
Nimerudisha.
Tunapiga roho ya uongo.
Nimerudisha.
Tunapiga roho ya uongo. Na kwenda huko ufunguni. Naenda huko ufunguni. Kamata nenda ufunguni. Nenda ufunguni. Nenda Wako ni ehe.
Eh.
Una matunguli.
Matunguli nyingi.
Una matunguli ndani. Una matunguli ndani.
Nyingi kabisa.
Ah, hayo matunguli yako unayatumia muda gani?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Sasa tunakuvua. Uko tayari? Wewe bibi, jina lako nani? Sogea. Sogea. Sogea hapa. Unaongea na mama. Sogea, tulia. Acha kusumbua. Tulia wewe mchawi. Mchawi na mliki mchawi alafu unatusumbua. Sikia. Jina lako naitwa nani?
Aisha.
Aisha. Ah, una uchawi na majini.
Yeah, yani hapo sasa.
Hapo ndo basi.
Pabaya.
Eh? Hapo ndo pabaya. Na uchawi wa majini wa kukausha. Kwa sababu naona jini, yani lile jini linalokausha inaitwa jini subiani.
Kabisa. Sili wasipate hela.
Ili wasipate hela. Sasa nataka nikuvue uchawi leo. Wewe Aisha. Aisha. Aisha, sikia. Sikia.
Nakusikia.
Haya, leo nakuvua uchawi. Uko tayari?
Niko tayari na kabisa.
Uko tayari? Piga magoti uokoke.
Aya.
Piga magoti uokoke. Haya, na utulie kuongoza sadaka yako. Sema mchawi anaokoka leo. Sema mchawi anaokoka leo. Katika jina la Yesu. Wapigwe wachawi wote wanaotesa vibali vya watu katika jina la Yesu. Amen. Aisha, nyanyua mkono. Nyanyua mikono. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchawi, piga makofi kwanza. Mchawi anasema sema Bwana Yesu. Akufungua kinywa. Akufungua kinywa kwa mamlaka iliyopewa na Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi Aisha. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi Aisha.
Mimi Aisha.
Leo hii nakataa uchawi.
Leo hii nakataa uchawi.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba unitakase.
Naomba unitakase.
Niko tayari kukupokea wewe Bwana Yesu uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Niko tayari kupokea wewe Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha milele.
Siku ya leo mimi Aisha nimekubali wewe Bwana Yesu uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo mimi Aisha bali wewe Bwana Yesu maisha yangu.
Niondolee ile roho ya kichawi niliyoirithi kutoka kwa mabibi na mababu, ile roho ya kichawi iliyonitumikisha muda mrefu, nikaiba nyota za watu, nikatumia nyota za elimu, nyota za biashara, nyota za pesa, nikaharibu ndoa.
Niondolee ile roho ya iliyoirithi na ile roho ya
Mimi Aisha leo hii nimekubali kuokoka, kuacha dhambi zote nilizokuwa nazifanya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Lete mafuta Yesu, mvue hiyo cheo, nyoe nywele. Wachawi wananyolewa nini? Ukienda kufanya huduma Singida, wachawi wananyolewa, maana yake wanaondolewa mamlaka. Mlete mafuta ya upako. Haya, mpake kuanzia huko. Tunakuvua mamlaka ya kichawi. Tunakuvua hiyo mamlaka kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu. Tunakuvua hiyo mamlaka. Tunakuvua hiyo mamlaka. Wewe sio Aisha tena. Usimguse, unamwinua nini? Wewe, hii nguvu wakati inaondoka unataka iondokee kwako. Wewe unacheza nini? Hiyo ndio vyeo vimeondoka. Yes, mikoba yote na wote waliokuwa unashirikiana nao. Na wote waliokuwa unashirikiana nao. Chukua mafuta mengine paka hapa nyuma ya kisogo hapa hapa. Kuna nguvu hapa. Hapa. Yes, hapa hapa. Yes. Tunakuvua hiyo kwa mafuta, mvue kumiliki. Tunakuvua kumiliki kwenye miguu, hautamiliki watu waliokuwa unawamiliki, waliokuwa wanakuja unawaroga, hautawaroga tena, hautawaroga tena, hautawaroga tena. Chukua kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Alikuwa anawapokea, alikuwa anapokea. Wengine walikuwa wanakuja na pesa zao, kumbe akija na pesa zao anachukua. Nimechukua. Kibali chako, njoo na hatima zako, njoo na hatua zako katika jina la Yesu. Paskalina, kimbia uje.
Na kanisa lipige amina. Leo anasema naumwa kichwa, na hii homa ninaikausha, na kausha hiyo homa ninayosikia, na kausha hiyo homa, na kausha hiyo homa, na kausha hiyo homa, na kausha hiyo homa. Toka ewe homa ya mapepo, na kausha hiyo homa. Kuanzia sasa wewe ni mzima katika jina la Yesu. Amen. Kibali. Achia kibali cha binti huyu. In the name of Jesus. Naita kibali. Kibali chako kikirudi hautakaa hivi. Maisha yako hayatakuwa hivi. Kibali chako kikisharudi, maisha yako yanabadilika. Yes. Yes. Na kufungua kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Kila yeyote anayemiliki kibali chako leo ninamnyang'anya kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Amen. Lete. Umempokea mtoto yule sadaka yake. Funguliwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila siku. Una shida gani? Unaomba kweli? Eh? Auombi riziki. Wewe ndio riziki. Uombi. Haiwezekani unatolewa leo unarudishwa leo. Eh? Kwa nini kibali chako kiko makaburini? Unaomba riziki, niangalie. Unaomba. Unajichanganya na nini? Unajichanganya. Kibali chako kipo. Hebu pata maombi ya siku 3 kavu. Kwani utakufa? Hautakufa. Si ndio? Ingia maombi ya siku 3. Amen. Nyanyua mtoto. Baba, katika jina la Yesu, namkomboa huyu binti, namtenganisha na kuzimu. Kila yeyote anayetumia kibali chake kwa siri sana, ninamtoa makaburini. Watu wanaokaa makaburini ni watu ambao ni wafu. Umesikia? Ukiota ndoto huko makaburini, wewe ni mfu. Haya machozi anayolia sio machozi ya kawaida, ni machozi ya kutoka kwenye ufungo. In the name of Jesus. Ninamtoa huyu binti kwenye malango ya giza. Kila yeyote anayempeleka makaburini, wewe unayempeleka makaburini, tena saa nyingine anakuona unakuja unaficha uso. In the name of Jesus. Ondoka, ondoka, fanya haraka wewe, fanya haraka. Nimekupa nafasi kidogo sana. Yes, usimnyonge, usimnyonge, usikae hapo, usimnyonge, usimnyonge, usimnyonge. Yes, wengine wote mko wanne, na wewe na wewe mko wanne, wa pili na wanne, au umekaa kwenye uchumi, kwenye uchumi. Yes. Na kibali cha kutoolewa. Wewe uliyechukua kibali chake unampinga asiingie kwenye ndoa, ninakausha kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Ninavunja kila maagano katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante. Achia huyo binti, mwachie maisha yake. Eh? Ah, hautaki. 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 Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kaa. Kaa. Umekaa kama unatoa macho. Sisi tunacheza na mapepo. Ona anapokuangalia vibaya. Eh? Malkia huyu wa kuzimu usimshike kawaida. Huyu ana crown. Hey. Huyu ndio mlango. Pasua ile macho. Nguvu inayokaa kwenye macho. Nguvu inayokaa kwenye macho. Nguvu inayokaa kwenye macho. Malkia wa kuzimu. Malkia wa kuzimu. Na kuvua hiyo vyeo. Vua hiyo vyeo kwa jina la Yesu. Pasuka. Eh. Anasema nani? Eh.
Kazi yako usionane na wanaume. Kazi yako ni kuua wanaume. Kazi yako ni kuharibu wanaume. Kazi yako ni kuharibu wanaume. Kazi yako ni kuharibu wanaume. Na kuvua hiyo vyeo, kuvua hiyo vyeo, kuvua hiyo vyeo, kuvua hiyo vyeo kwa jina la Yesu. Na kuvua hiyo vyeo, na kuvua hiyo vyeo, na kuvua hiyo vyeo. Kila kwa jina la Yesu. Nyanyue tena. Hii nguvu hali akikutana ndio nyie wanaume mnatongozana sasa. Ukutane na huyu. Yeye hana shida, ile nguvu iliyoko ndani yako. Yes. Haya, ondoka ndani yake. Ondoka. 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 Haya, ondoka. Ondoka. Mwachie. Mwachie. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Anaitwa nani? Irene. Irene, kimbia huko. Yes. Kuvua hiyo mamlaka ya elimu. Vua hiyo mamlaka ya kutinini. Na kuvua hiyo nguvu aliyokuvalisha. Na kuvua hiyo nguvu aliyokuvalisha elimu. Na kutenga na hiyo jina. Na kutenga na hiyo jina. Na kutenga na hiyo jina kwa mamlaka. Rudisha maisha yake. Rudisha maisha yake. Anafanya kazi gani? Anasoma form 2. Sasa angalia, eh? Ameacha shule. Hawasomaji hawa. Yule anayesoma atafunguliwa miezi minne hiyo bwana. Hawezi kusoma huyu. Kuzimu inazuia. Kaacha shule form 2. Sio yeye, ni hizi roho. Zikiwa ndani ya mtu hawezi kusoma. Jifunze kujua kwamba kuna vita. Yes. Mzaliwa wa wapi? Singida. Huo mwambao huo. Wanatumia macho yake. Komboa hayo macho yako. Komboa nyota yako elimu. Komboa nyota yako elimu. Na komboa nyota yako elimu. Na kutenganisha na hiki kikundi ulicho nacho. Na kutenganisha na hili grupu ulionalo. Na kutenganisha na hao watu wanaokuita. Yes. Yes. Utasoma elimu. Utasoma elimu. Utasoma elimu. Hautaacha shule. Nyota yako haitatumika. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Sadaka nini? Eh? Nimesimama kwa niaba ya mama yangu. Amepima ugonjwa wote hospitali hawaoni, lakini kwenye moyo kuna kitu kinatembea, kinapanda, kinashuka, kinazunguka. Bwana Yesu, naomba unisaidie siku ya leo. Mimi Teresia, naomba unifungue, uniweke huru. Tembea, nashindwa kupumua, nashindwa kulala, nashindwa kupata amani. Leo hii wewe Yesu ni Yesu wa amani. Leo hii naomba unifungue mimi Teresia. Haraka! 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 Achia huyu mzigo. Achia huyu mzigo. Ehe, unataka nini? Unataka nini?
Nilikuwa nimewaandalia msiba, sema huyo na kiherehere mwanangu wetu.
Ehe. Ehe. Msiba. Ehe. Ehe. Mliandaa msiba.
Tulikuwa tumuue mamake.
Mlikuwa muue mama. Mmeweka nini? Mmeweka nini kwa mama yake? Hicho kifua, mmeweka nini hapa kinachotembea? Mmeweka nini? Sikia, mimi nikikamata mchawi, ni mchawi na mizimu umehusika. Fanya haraka. Ehe. Kwa nini amepima hospitali hamna kitu? Mmeweka nini?
Hawezi ona, hawezi ona, ona
Eh? Hawawezi? Hawawezi.
mwezi
Mwezi wa sita. Mwezi wa sita.
Wa sita.
Mwezi wa sita. Lete sadaka.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini amekuja na kiherehere huyu?
Eh?
Tunapambana naye.
Mlikuwa mmepanga mwezi wa sita ndio mumuue. Ah, tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Kwa sababu nawekaga na tarehe. Ndio maana kuna tarehe ya kufa, tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya harusi. Kwa hiyo wanaweka tarehe. Tarehe ya kufa mapema. Toa tarehe. Tarehe gani mlikuwa mmepanga kumuua? Tarehe 6. Ah, nikiongea na mchawi sitaki uishi. Nimesema tarehe ngapi? Tarehe ngapi mlikuwa mnamuua? Haraka. Ana agano. Nakuja ile agano. Waliosema usiseme.
Sitaki mingi. Toa hiyo ilizi. Kamata tumbo lako. Umeokoka? Hujaokoka, piga magoti. Piga magoti usife mapema. Umeokoka rafiki yangu? Kabisa eh? Nyanyua mikono yako. Fumba macho. Unataka ukombozi? Niweke huru. Hichi kifungo kinachonitesa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, naomba uniponye, naomba unifungue, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe. Tafuta tishu mumsaidie mwenzenu jamani. Haya, wewe nguvu, wewe nguvu, ondoka, ondoka ndani ya yule binti, achia nafsi yake, achia ufahamu wake, nenda, nenda na mfungua roho ya hasira, roho ya hasira. Yusufu, fungua wewe kijana, fungua. Yes, ondoka, ondoka mauti, ondoka mauti. Unajua hata kwenye familia wanamkimbiza huyu, kwenye familia wanamfukuza huyu, sio yeye, ni nguvu imekaa nyuma yake. Yes, hiyo nguvu ninakuvua hiyo mamlaka, ninakuvua hiyo mamlaka, ninakuvua hiyo mamlaka, ninakuvua hiyo mamlaka. Aya, ondoka, ondoka ndani ya huyu mama, ondoka ndani yake, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Ninamfungua, namfungua, namfungua, namfungua. Yes, unaona hiyo nguvu, hiyo nguvu inayomtumikisha, hiyo nguvu inayomtumikisha. Saa nyingine anasikia hasira bila sababu. Kuanzia sasa, jina anaitwa nani? Unaitwa nani? Sinyaki na kuvua hiyo mamlaka wanayekutumikisha katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa ninakukomboa jina la Yesu. Moyo wa jiwe na moyo mgumu, toka ndani yake katika jina la Yesu. Njoo wewe mama mwenye mtoto mchanga, njoo. Lakini bado anamtafuta baba yake, lakini kwa sababu amefariki hayuko nyumbani kwenye baba yake. Inuka. Naona misiba, yaani wamepanga kama majeneza mawili. Wako wapi mama? Mbona mnakimbia kimbia? Jamani, naomba nifunge maombi alafu nimalizie hawa wengine, naomba mtaniona siku ya Alhamisi. Kamatia mtoto. Na uone kwa sababu kwa hiyo mtu umeelewa? Hakuna usalama. Umeelewa? Sasa huyu mtoto anahitaji ukombozi. Kimesema hata kufa kuishi. Yes. Napomfungua huyu mtoto namfungua mama yake. Namfungua mama yake kwenye chumba. Yes, memtengenezea mjane. Namwona mjane. Eh? Watu nataka awe mjane. Yes. Rudisha mume wake. Rudisha mume wake wewe. Rudisha mume wake. Roho ya ujane. Roho ya ujane. Namuita. Huyu sio mjane, huyu sio mjane. Nakamata huko aliko. Nakamata. Nakamata, namuita mume wake. Namuita. Namuita. Namuita mume. Na hizi nguo nazipenda lakini kazi kweli. Nakuondolea ujane. Kuondolea ujane. Wewe sio mjane. Wewe sio mjane. Sikia. Na ondoa ujane. Ondoa ujane. Wanasema mtoto hata akikua asimjue babake. Sinaongea na wewe mjane. Naongea na wewe mjane. Naongea na wewe mjane. Haya. Tafuta mume wake. Tafuta mume alipo. Tafuta mume. Tafuta mume wake. Tafuta amemzika wapi? Tafuta mume.
Bwana Yesu